Katika kipindi chetu cha Good Morning America. I mean Good Morning Africa.
No. Thank you.
Na kwanza niseme tu nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kuongea na wewe, kufanya mahojiano haya muhimu sana kuhusiana na matatizo yanayoendelea Goma. Na Goma iko Kivu, nisahihishe kama siko sahihi.
Iko Kivu.
Na hebu tuambie ni kitu gani hasa kimesababisha kwa wananchi wa DRC Congo kufikia katika hii hatua sasa hivi ya machafuko katika mji wa Goma.
Kitu cha kwanza ni nchi ina vita, ina matatizo ya vita muda mrefu. Isitoshe tena wanajeshi hawako tayari kupigania nchi, kulinda nchi. Wanajeshi hao hao ndo wanakula rushwa kuachana na kuacha majukumu yao. Lakini wanajeshi wakisema tu watalinda nchi, hakuna kitu hivi vile vita vinaweza haviwezi vikachukua wiki mbili.
Sasa tumefika vipi hapa? Kwanza hawa M23 rebels ni wakina nani?
Hao ni Wanyarwanda.
Ni Wanyarwanda.
Yeah.
Wamefika vipi Goma? Hebu tupe historia yake.
Kule Goma ni mpakani, najua mipaka, raia wa huku na wa huku wanachanganya, na asili ya hawa Wanyarwanda wao ni wafugaji na nchi yao kule ni ndogo. Kongo huku ndo kuna ardhi na ardhi ya huku ndo ina rutuba nyingi kulingana na ng'ombe zao.
Ndio.
Wao ni watu wa kuhamahama, ndio wanatafuta malisho.
Kwa hiyo sasa mgogoro wote huu ni wa wafugaji Wanyarwanda.
Wanyarwanda wanadai wao wa ile Goma wapewe kulingana na mikataba ambayo Kabila aliingia.
Ndio.
Alisema nchi huku huku, sababu tuko kama kule Goma, tuko kule ni North, kama hivi North Carolina na South Carolina. Sasa kule ni North, kaskazini.
Kaskazini.
Sasa wagawe, Burundi ipewe nusu, Rwanda ipewe nusu, Uganda ipewe nusu, kulingana na mikataba yao ya Lemera huko.
Sasa Kabila hayupo.
Kabila hayupo ile mikataba, na Kabila alisema ile mikataba ilikuwa ya porini. Sasa waulize waipitie bunge, ndio inaweza ikagawa nchi.
Sasa kabla ya haya mazungumzo uligusia wa Marenge. Wamarenge ni wakina nani?
Kule nyumbani hakuna Wanyamulenge. Kule nyumbani hakuna Wanyamulenge. Kule nyumbani yani, na hawa kuna Watusi katika vitabu vya historia vya kipindi kile cha Zaire walikuwa Watusi wako huko North Kivu tu, lakini hawa Wanyamulenge hawa wa miaka hii ya 90 90, sisi tumeshazaliwa na tumeshakuwa watu, tuna akili zetu. Wao wanachunga ng'ombe, sisi kwa na utoto tunaenda tunawasaidia, tunapiga ng'ombe, wanasema hapa kwetu kutakuwa nyumbani, hapa kwetu ni kwetu.
Sasa hawa Wanyamulenge ndio wamekuja juzi, ndio wanaoleta matatizo sasa hivi Goma
No, hawa Wanyamulenge wako kwetu huku, wanajiita huku kwetu South, huku kwetu kusini, lakini hawa ni Wanyarwanda ambao wanapigana, wanapiganiwa na Kagame ili wapewe,
Kusini. Ardhi.
yeah.
Sasa unafikiri hivi vita mwisho wake ni nini sasa?
Wakongomani wenyewe hawako tayari, Wakongo wa askari tu hawako tayari kupambania nchi.
Kwa nini hawako tayari? Unaweza kutufafanulia?
Cha kwanza katika Kongo, wanajeshi hawana mshahara, wanajeshi hawana pension, wakistaafu hawana pension. Hivyo wanajeshi wa Kongo wanadheheka wakiwa kazini.
Sasa hebu tuambie, sasa hivi machafuko yanazidi kuendelea na habari tulizozipata sio muda mrefu kwamba M23 rebels hawa wameshachukua uwanja wa ndege ambao uko katika mji wa Goma. Unafikiria hatua ya pili sasa itakuwa ni kwenda Kinshasa kuiangusha serikali ya Felix?
Hapo unasema vizuri, lakini Kinshasa na Goma ni mbali mno.
Ndio.
Ni mbali mno, labda wangechukua hata Lubumbashi.
Lubumbashi.
Yeah. Lakini Goma ni mbali, hata Goma na huku kwetu kusini ni mbali.
Sasa matatizo ya kazi ya jeshi tunajua kwamba ni kulinda mipaka ya nchi na wananchi na mali zao kwa ujumla. Sasa unataka kutuambia kwamba wanajeshi wa jeshi la DRC chini ya Rais Felix wapo katika mgomo?
Sio chini tu ya Felix. Kwanza baada ya Mobutu, Kabila mpaka sasa hivi, Kabila mtoto, Kabila kwanza, Kabila mzee, mpaka sasa hivi wanajeshi wa Kongo hawako tayari kupigania nchi.
Na hii ni kwa sababu ya kupewa maslahi yao au kutokujaliwa hali zao.
Kutokujaliwa ndio mimi naona.
Unaona hivyo. Sasa una ndugu Goma, una marafiki Goma.
Mimi sina ndugu Goma. Mimi sina marafiki Goma, na mimi naweza nikaulizia tu kwetu Est, na wao wanapata, wanaweza kapigia jamaa zao wako kule, wanaongea nao, lakini sasa hivi wanasema kama uwanja wa ndege uko mkononi.
Kwa hiyo sasa hizi habari za kwamba M23 wamechukua uwanja wa ndege ni si za kweli.
Sio za kweli. Walichukua kweli, walichukua, lakini muda mfupi tena serikali kuchukua.
Nikauchukua uwanja tena
Na kwa taarifa ninazozipata wanapigania kwenye mji mmoja, kama nasikia Rwanda kuna baadhi ya watu wamefariki, maana na wao walienda wakaingia kwenye huo mji wa Gisenyi huko kwenye mpaka na Rwanda na Kongo.
na Rwanda. Sasa tumalizie mazungumzo haya ya Good Morning Africa, Good Morning East Africa, kipindi maalum kabisa ambacho tumetayarisha katika siku hii ya leo. Unamwambia nini Rais Kagame wa Rwanda pamoja na Rais wa DRC Congo kuhusiana na mgogoro?
Kwa upande wangu mimi siwezi kumzungumzia sana Kagame, lakini mimi ninaweza nikazungumzia sana tu Wakongomani hawako tayari nchi yao. Na kitu kingine, Mungu, tungekuwa eti tuna 90% ya Watusi wako huku Est Kongo, tungekuwa tumeshinda.
Kwa hiyo kuna hili swala la kwamba Rwanda wanataka ardhi ya Kongo.
Yeah. Rwanda wanataka ardhi ya
Nini mtazamo wako kuhusiana na hilo sasa?
Kongo. Mimi mtazamo wangu kwa kwangu kabisa, wazungu walishagawa.
Ndio.
Wazungu walishatugawiwa, kila watu wana sehemu yao, na haliwezi kuwa ni ndoto ya kugawiwa. Sasa wananchi wenyewe ndio wanaweza wakagawa. Tunachoka na utawala wa huko bwana, tusaidii, hakuna maendeleo yoyote, tunaamua kugawa, lakini sio nyingine nchi.
Sasa tumalizie mazungumzo haya. Tupo hapa Columbia, South Carolina, na miaka sio mingi sana ulikuwa Nyarugusu.
Yeah.
Ukiangalia nyuma na sasa unasemaje?
Nyuma na sasa, unajua nyumbani, maisha ya Afrika kwa ujumla ni magumu. Nchi zetu, tuseme tu serikali zetu ndo zinatuweka sana umaskini, kukosa miundombinu ya barabara. Maana hata ukiwa na nguvu zako huwezi ukalima, huwezi ukafanya maendeleo na hakuna barabara. Maana ukilima bidhaa vitaozea shambani, wabebaji tu utawalipa wa kutoa shambani kufika mjini, na hivyo soko hauwezi ukapata soko.
Asante sana kwa kuungana na American Swahili News pamoja na Swahili Online TV. Asante.
Haya, na mimi nashukuru.